Mtazamaji wa Peak Time Media popote ulipo, kama ilivyoada nipo Mbagala Kuu Maduka Saba, nipo kwa mkongwe huku Rashid Matumla Snake Man. Nimemfuata Jumanne Njopeka na kwa namna moja ama nyingine ataweza kutueleza safari hii anaenda kumfundisha ngumi kijana gani ama mtoto gani kwenye pambano kubwa kabisa la Safari ya Beach tarehe 22 Oktoba 2023. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Jukumu langu kama ilivyoada ni kukueletea yale yote ambayo yanajiri kwenye jimu mbalimbali, jimu ambazo zitapandisha mabondia kwenye pambano hilo la Safari ya Beach. Ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze tukamsikilize Snake Man pamoja na kijana wake Jumanne Njopeka. Tukianza na majina yako wa Tanzania wa kufahamu, na vile vile tumeona upo kwenye maandalizi, ni juu ya ujio wa kitu gani? Tukianza na majina,
Naitwa Jumanne Njopeka, jina langu la ngumi weka jiwe niweke chuma. Nakuja hapa nipo na kocha wangu Snake Boy Rashid Matumla. Najiandaa na pambano langu la tarehe 22 mwezi wa 10, na hatimaye mpinzani wangu nitampiga vibaya sana, atapigwa kipigo hajawahi kupigwa tangia azaliwe. Mimi ni bondia professional, sina wasiwasi. Nasikiza mazingatio ya kocha wangu Rashid Matumla. Naamini nitafanya vizuri tena mapema sana, atapigwa knockout mbaya, yeye mwenyewe hatoamini katika maisha yake.
pengine unaenda kucheza na kijana ambaye ni damu changa, umejipangaje kwenye hili?
Damu changa sio shida, mabondia wengi wanakurupuka kurupuka tu. Sasa mimi ni bondia professional, nacheza ngumi zinazoonekana, sichezi ngumi za fujo fujo. Akija kifujo fujo basi atapigwa mapema sana, hata raundi ya kwanza itakuwa ishi, pambano itakuwa limemalizika. Aje acheze ngumi, aoneshe ngumi, kwa sababu damu changa anaonyesha mimi kama damu changa. Mimi ni mkongwe kwenye ngumi, sio mgeni, na ngumi mimi nazifahamu. Lakini sipendi kuongea mbele kwa sababu bondia anafahamika. Jumanne Njopeka, weka jiwe niweke chuma. Sina pressure, nitampiga mapema sana. Natumai, nashukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa pambano, kunirudisha kwenye ringi kijana wake, na Mungu atambariki sana Meja Semunyu.
Pengine bila shaka mpinzani umemuona na kiwango chako shakipima, amna anafika raundi ya ngapi kwenye pambano?
Mimi sana raundi 6, lakini nataka nimsogeze sogeze kutoka hata raundi 3 kwa sababu ili hata mashabiki wasikasirike sana. Ndio maana namsogeza, lakini vinginevyo kama ngopo na magani ningempiga raundi ya pili tu. Lakini nitamsogeza mpaka leo nimuonesha kama ngumi zinapigwa vipi. Sababu nishamwambia tangia awali kwamba mimi naenda kumuonesha ngumi jinsi zinavyopigwa. Sio bondia mnyonge, ni bondia Njopeka, Professional Boxing Tanzania. Ni bondia mkubwa, sio bondia wa kubeza. Walikuwa zamani mapambano mengi walikuwa wananinyima, lakini natumani, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu kafungua nafsi na mimi naenda kwenye pambano hili nitampiga knockout mbaya, hajawahi kupigwa, na tena rudia tena, atapigwa knockout mbaya hajawahi kupigwa katika maisha yake, na ngumi ndo nitamsaifisha mimi.
Anakutizama hapo, mwambie jambo kuelekea kwenye pambano lenu, Bakari Kitogo.
Anisubiri tu nije kumuumiza vibaya, yani nije kumuumiza vibaya. Hawezi kutembea kwangu mimi. Hawezi kutembea. Mimi weka jiwe niweke chuma, naitwa bondia Njopeka.
Shukran sana. Ako na vile vile tumeona upo na kijana hapo unaendelea kumfuata. Pengine ni ujio wa kitu gani unachomfulia? Tukianza na majina.
Mimi naitwa Rashid Matumla au Snake Man. Nilikuwa naitwa Snake Boy kipindi hicho. Kama alivyosema mwenyewe, maana boxer mwenyewe anajiuza. Boxer mwenyewe anasema kwamba yule kijana hata mali, na mimi sinaga kazi mbovu kwa maboksa. Nikimtrain boxer alama apige mtu. Nampaga sumu kali. Mimi mwenyewe ni mtu wa sumu. Nilikuwa mtu wa sumu, lakini sasa hivi sumu na hapa watu kama hawa. Kwa hiyo akae mkawa kula kwamba kipigo kiko pale pale. Naamini Njopeka, ninavyomjua Njopeka, sijui, tuombe dua tu. Dua, lakini sijui kama atamaliza. Lakini Njopeka naamini, ninavyomwamini tangia zamani alikuwa ni mtu wa vyuma, weka chuma ningichuma. Na kweli mtu amalizi. Mimi namwambia kae sawa tu huyu kijana, japo ndio siwajui jui vizuri, lakini kwa jinsi ninavyomtrain Njopeka mpaka tarehe ngapi bado hata yani atajuta huyo mtoto.
Kiwango cha Njopeka hapo amna, utabiri wako ni ushindi raundi ya ngapi?
Kama alivyosema mwenyewe, unajua boxer kwanza mwenyewe kwa anajipa imani mwenyewe. Kama alivyosema mwenyewe raundi ya tatu. Na mimi raundi ya tatu inatosha kwake. Kwa yule kijana inatosha raundi tatu kwa boxer. Kama mwenyewe alivyoipanga raundi ya tatu ni kweli na raundi ya tatu amalizi.
Na mimi ndo kazi itakuwa ni kazi. Mimi sina kazi mbaya kwa boxer. Boxer wangu wote na watrain. Mimi nikishamtrain boxer ujue kazi yake ni nzuri. Atafurahi, waamini wapenzi watafurahi na nimeanza kazi, ndio tumeanza kazi na Njopeka, tunaingia ulingoni, tunaamini tutafanya vizuri.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia Watanzania kuelekea kwenye pambano hilo la Safari ya Beach?
Mimi ninachowaambia tu wanajua kazi yangu. Kwanza ilikuwa kwa mwanangu Mudi, alimeona kazi zangu nzuri mpaka napata bahati mbaya, kazi yangu nzuri. Kazi zangu nzuri kwa boxer wangu wote na watrain mimi. Watafurahi, naamini wakae mkao kula, watafurahi siku hiyo.
Shukran sana.
Inshallah sana, nashukuru.
Mtazamaji wa Peak Time Media, kama ulivyomsikia hapo Jumanne Njopeka, mzee wa kuweka eka mawe aeke chuma, na umemsikia hapa Snake Man Rashid Matumla mkongwe, na amesema safari hii ameanza tena ufuaji wa vijana, na kwenye pambano la Safari ya Beach ataenda kuonyesha ule ubora wake, zile snake zake, ujuzi wa snake anaenda kumpandisha ama ameenda kumpatia Jumanne Njopeka. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi tusiache kushuhudia pambano hilo la Safari ya Beach Oktoba 2023. Tunasema Safari ya Beach bado hujasema da Boxing Derby. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, Instagram kama Official Peak Time.